Na mimi kwenye sakata hili la kuondokewa na mwenyekiti mstaafu wa kanda Peter Simon Msigwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kimsingi ni haki yake, uhuru wake, lakini nimwombe tu ndugu yangu kwamba huko unakokwenda kwenye makazi mapya, usilaumu sana Chadema kwa maneno makali, kwa sababu Chadema kimsingi ndio ilikufikisha hapo mpaka ukawa maarufu hadi CCM ikakutamani kukuchukua. Bila Chadema kukung'arisha ukawa hapo ulipofika, CCM isingekuchukua, na hata ingekuchukua ungejiunga tu kama wanachama wengine wa Isimani, kama wanachama wengine wa kawaida wa Kiroro huko pembeni, asingekupokea mwenyekiti wa chama taifa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unapolaumu sana kuhusu Chadema ifuate taratibu, labda nikirudi nyuma, au Waswahili wanasema kufukua makaburi, na utakumbuka niliwahi kukueleza sio kasa analiwa. Huu msemo nafikiri ulitrendi sana wakati ameninyofoa yeye kama kiongozi wa kanda bila vikao rasmi kutumia vya kichama. Lakini mimi kama Yohana Mbatizaji mzao pako nilisamehe, na yeye alipotubu kwamba alikosea, nilijaribu kumuunga mkono. Lakini akizungumza sana kwamba Mbowe ana shida, basi yeye ndo alikuwa na shida zaidi kuliko hata mwenyekiti, ninavyoamini hivyo. Na hili jambo sio amelifanya kwa bahati mbaya. Yaani yeye alikuwa ni mtu wao wa muda mrefu, japo alikuwa Chadema akitizamia matokeo ya uchaguzi huu wa kanda. Mimi tulikuwa tunajadiliana mambo mengi. Wakati ameshindwa anapongeza ukumbini, lakini nje ya ukumbi pia anawaaga mashabiki zake wa Mbeya. Alizungumza kauli ambayo ilileta simanzi sana kwenye basi akisema, tutakuja tuonane, sijui kama tutakuwa wote ndani ya Chadema. Kwa maana hiyo alizungumza siku baada ya uchaguzi. Kwa hiyo kumtongoza kwenda Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu yule Simon, ilikuwa ni muda mrefu sana yuko kule. Lakini maneno magumu Chadema sisi kumuongelea Simon kwa hatua za sasa hatutaweza sana, kwa sababu alikuwa ndugu yetu, rafiki yetu, lakini amesajiliwa na timu nyingine. Lazima atajitahidi kutetea timu alikosajiliwa, na hata kutupiga viatu atataka atupige viatu, na sisi tutamjibu kadi atakapokuja. Tunasubiri mkutano wake wa Iringa mjini tarehe 10, na sisi tutagonga tarehe 20 ya mwezi huo huo tukiwa na mwenyekiti wa kanda Mr. Tusugu. Tutatengeneza korabo ya kufa mtu, tutamjibu atakavyokuja, ndivyo tutakavyomjibu. Kwa hiyo kwa hatua za sasa hatuwezi kuzungumza mengi, kwa sababu alikuwa rafiki yetu, ndugu yetu, jamaa yetu. Lakini kama ataleta mbwembwe za kutaka kuikashifu Chadema, akumbuke na yeye alikuwa na udikteta wa kutisha. Mbeya mjini mimi aliyenifanya niyumbe nitoke kwenye reli kwenye siasa zange ni Peter, kwa kutokufuata katiba, fanya fanya fujo za hapa na pale, akihisi mimi labda sina moyo wa nyama na moyo wa goroli. Sasa yeye kaguswa tu kidogo kuchelewesha rufaa yake, anakihama chama na anaenda kutamka maneno yasiyokuwa na staha. Na mwenyekiti wa taifa kwa title yake hawezi kumjibu kila mtu, na hawezi kumjibu mwanachama ambaye alikuwa anamuongoza kwenye kamati kuu. Naye ana maumivu yake na juu ya Peter. Akiongea na rais unasema karamba asali. Akituma vijana wakina Boni kwenye minada ya magari ya ubalozi anunue kwa ajili ya magari kusaidia chama, unaanza kupeneja fitina kwa makamu mwenyekiti kwamba mwenyekiti kahongwa magari na Samia. Sasa na wewe unaangalia vichomi ulivyokuwa unampelekea mwenyekiti, naye ana moyo wa nyama Mbowe. Sio kila wakati umshambulie, yeye akae kimya, hana pa kuzungumzia.
Amekuacha mwenyewe uogelee kwenye uchaguzi wa kanda, umeshindwa kwa sababu ukumbuke Msigwa, uchaguzi wa mwanzo wa kanda wewe unaingia kumpokea Kimondo, ulisimama na Sosopi, na kwa 90% Sosopi alikuwa anakushinda. Mwenyekiti alikubeba brother, akasimama akasema, Sosopi wewe bado kaa pembeni, mpishe huyu Simoni. Kwa hiyo ukabebwa na mbeleko ya mwenyekiti. Mwenyekiti akaraumiwa sana, kwa nini unambeba mtu mmoja? Baadaye unakuja second selection mwaka uliofuata, wakina Sugu, wakina nani wote walikuwa upande wako, wakina Masonga wamepambana sana. Halima Mdee ambaye leo wewe ulikuwa unampiga vita kufukuzwa kwake, ndio aliokuwa anapiga simu kwa wajumbe kwamba mchagueni Peter Msigwa. Usivyo na shukrani, wewe ukipata wenzako na wakandamiza wanapokuwa na shida. Haya, limetokea uchaguzi huu, mwenyekiti amekaa pembeni, ameamua kutokuwa kumsaidia, kutokuwa upande. Shida Peter, unataka ubebwe kama malaika special, lakini kujipambania mwenyewe uwezagi. Mara kwanza akakubeba Mbowe, tumemlaumu, akamtoa Sosopi, kwa mgombea peke yake, tumefanya tugimbe pale. Second selection ndio hiyo, akina Halima Mdee waliingilia kati kama kamati kuu kupiga simu akina Lema kwa wajumbe kuwatisha kwamba mchague ni Msigwa. Wakakuchagua wewe. Hii wamekuacha uogelee mwenyewe, umepigwa. Hakuna ambaye hakuwa kwenye rafu kwenye uchaguzi huu. Wote tu walikuwa na rafu, na ndio mbinu ya uchaguzi. Sasa ukitaka kuzungumza maneno machafu dhidi ya Chadema, sisi mziki wetu CD 800. Uzuri unatujua. Utakavyosema ndivyo tutakavyokujibu mkutano wa tarehe 10. Tunakutegea tarehe 10, utakachosema Iringa sio ya kwako peke yako, na sisi tunakuja kuzungumza Iringa. Kwa hiyo tutakujibu. Ukija kistaha hatuna shida, tutakukumbuka kwa mengi, tutaonyesha na fulana mitano tena. Lakini ukija kwa matusi, sijui kalienda, sijui sakosi na nini, na wewe tutazungumza madhaifu yako. Kwa hiyo hayo ndio ninaweza kuzungumza, lakini pia ni waase mashabiki, tusifarakane, tusiicheze ngoma hii ya Chama cha Mapinduzi. Wamefanya usajili wa dirisha dogo, sio dirisha kubwa, na sisi tutawasajili wakina Mpina huko baadaye. Kwa hiyo lazima tujue kuna kuchukuliana wachezaji, lakini kutoka kwa Msigwa sio kwamba sisi tutatikisika. Watazaliwa wakina Msigwa wengi sana. Wapo wakina Iringa, wakina Iringa pale, wapo wakina Paraiga, wakina nani, watatokea tu wachezaji wanasiasa wengine wazuri sana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa mitandao, vijana wa mitandao, punguzeni. Kama ndio mitandao kumsifia mtu au kumwelezea mtu, basi Msigwa angeshinda. Lakini mkifikiri msiache kwenda field kufanya kazi, kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mtaa unaokuja, mkategemea mitandao kutukanana, kuzibuana, kufanya nini ndio itakaoshinda, hamchelewi kubadilisha statement kwamba CCM mmetuibia. Uchaguzi haukuwa na huru na haki. Kwa niwaombe, achaneni na mambo ya mtandao, nendeni field. Mama ameachia, rais ameamua kufuata katiba inavyoelekeza vyama vya siasa vifanye mikutano ya hadhara. Nendeni mkafanye siasa, mkawakumbushe watu walikuwa wamelala chini ya mwenda zake, hawakufanya mikutano ya hadhara wala kubusti vyama kwa muda mrefu. Kwa msihamie kwenye mitandao, nendeni mkafanye kazi ili mvune baadaye. Huwezi kuvuna mazao mengi kama ukulima au kuandaa shamba. Kwa muda huu ni wa kuandaa shamba kuelekea mwezi Oktoba, serikali za vijiji, vitongoji, kwa mjini, mitaa na kadhalika, na kukiandaa kwenye general election ya mwakani 2025. Kwa hiyo hilo ndio naweza kuzungumza kwa hatua za sasa, kwamba tunaomba tuache kutukanana, tuacheni kubeza, kuponya mshono wa migogoro kuelekea uchaguzi ni kitu kigumu sana kwenda kushinda chaguzi. Mengi tutazungumza baada ya mkutano wa Msigwa tarehe 10 ambao tunausubiri kwa hamu. Vile atakavyokuwa tutamchinja ng'ombe kadi atakavyokuwa amelala. Amelala kibla tutachinja, amelala kifudifudi tutachinja, kilala chali tunachinja. Kwa hiyo vile atakavyokuja Msigwa ndivyo tutakavyomjibu. Kwa haya yangu machache, narudia tena kwa kusema sio kila kasa analiwa.
Kuna kasa ukila anachukua miezi 9 mpaka mwaka ndio unapoteza maisha. Asante sana kwa kunisikiliza, twendeni tukafanye kazi.
Mwenyekiti, pengine niulize swali moja tu. Kipindi cha hivi karibuni umekuwa karibu sana na Mchungaji Peter Msigwa. Pengine wakati anatoka hakukushirikisha labda kwamba mimi sasa naenda kuunga juhudi upande wa pili. Kwa nini?
Hakunishirikisha, na bahati nzuri tuliongea katika wiki lake la mwisho kabisa alipotokea kwenye mkutano wa Tundu Lissu kule Singida. Alivyorudi tu tukazungumza naye kwa simu, nikasema uwe mtulivu, maumivu ya poni siku moja ya kiuchaguzi. Na nikasema mwenzangu, hujazoea kuzungusha ngumi kama mshabiki wa kawaida. Nikasema safari na wewe zamu yako kuzungusha ngumi, hutakaa mbele, tutakakukaa sisi. Kwenye chaguzi kazunguruka. Ye mwenyewe ndo alikuwa mtaalamu wa msemo ulioasisia na mzee Ikuu wa Sumbawanga kwamba amepigwa kazunguruka. Nikasema safari na wewe umepigwa kazunguruka, watu hawakupa kura zikutosha, unatakiwa kuwa mtulivu, kujipanga kuelekea mbele. Thamani yako sio ndogo, imezidi kupanda hata baada ya kushindwa. Vile vikelele kelele vyako vimekufanya watu wakusikilize sana. Akasema mi bado nipo, lakini kumbe siri ya moyo. Najua kutaka kuhamia CCM na kufuata chochote ilikuwa amefanya siri yake kabisa yeye kama yeye. Kwa hiyo hakuniaga. Nafikiri tu maamuzi yake yalikuwa ya muda mrefu. Mimi nafahamu kwamba yalikuwa ni maamuzi yake ya muda mrefu. Alikuwa amechoka huku kuzungusha ngumi kwa sababu alikuwa hana nafasi yoyote. Alizoea kuwa na nafasi. Unajua madaraka ni ulevi, ukiyakosa unachanganyikiwa, hujui ufanye nini kwenye maisha ya siasa haya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.